Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Msemaji wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara amezidi kuwakera wapinzani wake baada ya kupata ushindi huko ugenini, ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Plateau United. Baada ya kupata ushindi huo, Haji Sunday Manara amezidi kuwakera vilivyo. Kuna klipu ambayo inasambaa Mchina akiwa anazungumza kwamba hapa Tanzania yeye kwa upande wake anaifahamu Simba pekee, hakuna klabu nyingine ambayo anaijua. Baada ya klipu hiyo kusambaa, Haji Sunday Manara amezungumza mengi kuhusiana na hilo. Lakini pia kabla hatujaelekea huko, Haji Sunday Manara tukumbuke kwamba baada ya Simba kuibuka na ushindi wa goli 1 huko nchini Nigeria, na aliyeweza kufunga alikuwa ni Clatous Chota Chama, kupitia ukurasa wake wa Instagram aliwakera wana Yanga huko akiwaambia, Yanga mchezaji wenu kaipa ushindi Simba Nigeria, nendeni FIFA. Halafu pia akaandika caption, halafu msisahau kupewa na majibu ya kesi yenu ya Morrison, au mlikuwa mnaongopeana kama kawaida yenu? Nimemiss matusi yenu leo, mnapita katika peji hii kama mnaaga maiti ya mwanajeshi aliyefia vitani na bomu. Baada ya kuandika caption hiyo, akaandika caption nyingine huku akiandika, mkitaka tuwauzie chama tupeni dada zenu twende nao beach tukaogelee. Lakini pia hakuishia hapo, akaandika pia huku akiandika video ile ambayo anasema kwamba nataka niwakere, kazi yangu ni kukera. Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika, kuna taarifa Plateau FC wamegoma kuja kurudiana na Champions Jumamosi, wamewaomba ndugu zao Utopolo wacheze na Simba kwa niaba yao. Hope Uto watakubali haraka hiyo ofa. Haya tena Utopolo, udugu ni kufaana, njoeni tukate ashua hizo. Hakuishia hapo Haji Sunday Manara akaweka video nyingine ambayo ikimuonyesha mchina huyu akiwa anasema kwamba anaifahamu Simba pekee. Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika, kazi kubwa imefanyika kutengeneza brand ya klabu hii, msione vyaelea ndugu zangu. Leo mgeni huyu hata kusikia kuhusu Utopolo hajawahi kusikia, tunawakimbiza hasa. Hiyo ilikuwa ni caption ya Haji Sunday Manara, mgeni huyo baada ya kusema kwamba yeye kwa upande wake Yanga haifahamu ila Simba anaifahamu kutokana na baadhi ya watu wamekuwa wakiizungumzia. Hivyo Yanga haijulikani huko nje. Yeye kwa upande wake huyo mgeni akiwa ananukuliwa akiwa anazungumza hayo sio yangu, ni huyo mgeni. Yanga nyie hamtambuliwi nje ya nchi. Labda kwa upande wako ambao unafuatilia taarifa hii kupitia Swahili Media, je, una maoni gani kuhusiana na hili baada ya mgeni huyo kusema kwamba Yanga haifahamu, yeye kwa upande wake Simba amekuwa akisikia? Wana Yanga mpo wapi? Mbona hamfahamiki nje? Haji Sunday Manara anazidi kutamba kutokana na hili. Toa maoni yako hapo chini na mimi nitayapitia. Jina langu naitwa Chicharito Jijara na hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe channel hii ili uwe mmoja ya wanafamilia. Asante kwa time yako. Tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo. Wana Yanga hamfahamiki nje.